Spirit must come down, and Africa will be saved. Say the Holy Spirit, Holy Spirit must come down, and Africa will be saved. And Africa will be saved. And Africa will be saved. The Holy Spirit must come down, and Africa will be saved. The Holy Spirit must come down, and Africa will be saved. And Africa will be saved. And Africa will be saved. Oh, the Holy Spirit must come down, and Africa will be saved.
Shall we stand up to our feet?
Tunaweza tukasimama kwenye miguu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndio.
Open your mouth and worship the Lord. Speak in tongues if you speak in tongues.
Fungua kinywa chako, mwabudu Mungu, nena kwa lugha, omba mbele za Mungu.
Father, in the name of Jesus, thank you, Lord, for your presence tonight.
Baba, asante kwa ajili ya uwepo wako jioni ya leo.
This is our last session.
Hii ni sehemu yetu ya mwisho.
Father, I pray that you will release so much grace,
Baba, tunaomba unaweza ukaiachilia neema yako zaidi, upako wako zaidi.
so much anointing. I pray that the spirit of revelation
Tunaomba kwamba Roho wako wa mafunuo na neema na hekima atakaa juu ya kusanyiko hili, na kwa mtumishi wako
and wisdom will rest upon this congregation and upon your servant as he brings things that proceed out of your mouth.
anavyokwenda kuzungumza maneno yanayotoka katika kinywa chako.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu, tunakuabudu, tunakutukuza katika jina la Yesu.
We worship you. We glorify you in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Ladies and gentlemen, please stand up if you are still seated.
Mabibi na mabwana, kama umekaa na kuomba usimame.
Hallelujah.
Haleluya.
We have been receiving the word of God
Tumekuwa tukipokea neno la Mungu
from God since morning,
kutoka kwa Mungu mwenyewe tangu Jumatatu,
from the sons of Professor Sam.
kutoka kwa watoto wa Profesa Sam.
Yesterday I said,
Jana nilizungumza,
many people call themselves professors,
watu wengi wanajiita sana maprofesa,
but they have never been to school.
lakini hawajawahi kwenda shule.
But Professor Sam
Lakini Profesa Sam
is a full professor.
yeye ni profesa kweli kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
He is a professor
Yeye ni profesa
at a government university.
kwenye chuo cha serikali.
So he is a very learned man of God.
Yeye ni mtu mkubwa sana wa Mungu.
And as I said in the morning,
Na kama nilivyosema asubuhi,
my friend does not know family planning in the spirit.
lakini pia rafiki yangu hajui uzazi wa mpango katika masuala ya kiroho.
He gives birth every day to spiritual children.
Yeye anazaa tu muda wote kwa watoto wa kiroho.
He has so many spiritual sons and daughters.
Ana watoto wengi wa kike na wa kiume wa kiroho.
Frankly speaking,
Nikisema ukweli kabisa,
when I met him in America for the first time,
wakati nakutana naye mara ya kwanza kule Marekani,
and he had come with Pastor Lazarus,
alikuwa amekuja pamoja na mchungaji Lazaro.
I really envied him.
Ninajua nilimtamani. Yaani nilimtamani.
I said, my church should not see this.
Anasema nikasema, kanisa langu inatakiwa limuone.
That there is a father who loves his sons like this.
Nikasema kwamba kuna baba anawapenda wanaye kiasi hiki.
He travels with his sons even to America.
Anasema anasafiri kuwapata watoto wake hata Marekani.
Now he has traveled to all this to Tanzania.
Lakini amewachukua hao wote akawaleta Tanzania.
Isn't he a wonderful father?
Huyu sio baba mzuri jamani?
Hallelujah.
Haleluya.
He is indeed a wonderful father.
Ni kweli kabisa yeye ni baba mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you see what? When he arrived here,
Unajua, angalia wakati amefika,
I told him, I said, Bishop,
unajua nilimwambia askofu,
Tanzania is waiting to hear from you.
Tanzania inasubiri kusikia kutoka kwako.
He said, yes.
Akasema ndio.
But there is this son, and this son, and this son.
Lakini akasema kuna wanangu. Kuna mwanangu tena huyu. Kuna mwanangu tena huyu.
He is a true father.
Akasema yeye ni baba mzuri.
Hallelujah. And now, ladies and gentlemen, as I bring Bishop Sam,
Haleluya. La sasa mabibi na mabwana, ninavyomleta kwenu Askofu Sam,
please help me to welcome him with a very big round of applause.
naomba mnisaidie kumkaribisha kwa makofi mengi mengi. Haleluya.
Bishop, we are so happy to have you here.
Askofu, tumefurahi sana kuwa na wewe tena.
We feel so honored to have you here.
Tunajisikia kuheshimika sana sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love Bishop?
Je, mnampenda Bishop?
Amen. Tell him, we love you, Bishop.
Jamani, mwambieni kwamba mnampenda. Mwa.
Wow. Let's give God a hand of praise for Pastor John. Yeah, I mean Bishop John.
Tunaweza tukamshangilia Mungu kwa ajili ya Askofu John.
Wow. Thank you very much, Bishop.
Asante sana Askofu.
You are one of the few people that are really impacting our lives.
Unajua wewe ni moja kati ya watu wachache sana ambao tumekutana katika maisha.
Even though we came here to minister,
Hata ninapokwenda kuhudumu,
me and my sons, we have learned a lot.
mimi na wanangu wote,
I know people said you thought maybe we came only to preach.
anasema kweli tulikuja tukaja kuhubiri,
We have seen things
tumeona vitu
that will be taken back home to South Africa.
ambavyo tutakuwa tunavichukua kwenda navyo kule nyumbani.
You people are wonderful people.
Nyie watu ni wazuri sana.
You have done a great job in this place.
Mmefanya kitu kikubwa sana kwenye huduma hii.
Hallelujah.
Haleluya.
You will forever be in our prayers.
Ni siku zote mtakuwa katika vinywa vya sifa zetu.
Give God another hand of praise.
Unaweza ukampa Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Wow.
Wow.
All of my sons who made it to this conference,
Anasema kwa wanangu wote ambao wamefanikiwa kufika katika kutaniko hili, asanteni sana.
thank you very much. You don't know what is in my heart.
Anasema hamjui kitu gani kiko ndani ya moyo wangu.
I'm so happy.
Nimefurahishwa sana
Because what I prayed for, I have seen it with my eyes.
kwamba kile nilichokiomba nimekiona kwa macho yangu,
That God is a God who hears prayer.
kwamba Mungu ni Mungu anayejibu maombi.
We are still going to go to other continents.
Bado tunaenda kwenye bara lingine.
I pray for more grace.
Ninaomba kwa ajili ya neema zaidi.
Somebody give God a hand of praise.
Mtu mmoja ampigie Yesu makofi.
Wow.
Wow.
Now, let's sing that song again.
Ninaomba tuimbe ule wimbo tena.
Every time this song is sung,
Kila muda ambapo huu wimbo huwa unaimbwa,
there is a special anointing that comes on my life.
kuna mafuta mapya yanamwagika.
Ministers to my life in a different way.
Yaani hayo mafuta yanafanya kazi na yananihudumia kwa namna ya tofauti maishani mwangu.
That surely Africa shall be saved.
Na ninasema hakika Afrika lazima ikombolewe.
That it will take the Holy Spirit.
Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu.
It will take the Holy Spirit.
Inamhitaji Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
May I say this controversial statement?
Ninaweza nikazungumza hiki kitu kwenye kutaniko hili.
I can only say this controversial statement here.
Ninaweza nikasema hili kwa watumishi ambao walikuwa mahali hapa.
Because when I finish, I go away. Bishop will have to be in trouble.
Anasema wakati nimemaliza hapa nitaondoka na nitatoka kabisa. Unajua
The few years that I've worked with God,
kwa miaka michache ambayo nimetembea na Mungu,
I looked to see a pastor.
niliangalia kumtafuta mchungaji,
I've never seen a pastor.
sijamuona mchungaji.
I found in the Bible that there were apostles.
Nimeangalia kwenye Biblia nikaona mitume,
I looked for apostles.
nikaangalia mitume,
I did not find any.
sikuona yoyote.
I looked for evangelists.
Nikamwangalia mwinjilisti, sikumwangalia yoyote, sikumuona yoyote.
I could not find any. I looked for the teachers.
Nikawaangalia walimu, sikumuona yoyote.
I did not find any. I looked for prophets.
Nikawaangalia manabii, sikumuona yoyote.
I did not find any. But instead,
Lakini kipindi hiki
I found ordinary men.
nikamwona mtu kawaida sana.
And when I looked upon them, I found the Holy Spirit doing the work of a prophet
Nilivyomwangalia huyo, nikaona Roho Mtakatifu anafanya kazi ya nabii, anafanya kazi ya uinjilisti.
through a man. I saw the Holy Spirit doing the work of a pastor
Nikamwona Roho Mtakatifu anafanya kazi ya mchungaji kupitia mtu.
through a man. I saw the Holy Spirit
Nikamwona Roho Mtakatifu anafanya uinjilishaji kwa kutumia mtu.
doing evangelism through a man. And the world called that man, an evangelist.
Najua na dunia inamwita huyo mtu mwinjilisti.
I have seen the Holy Spirit prophesying, coming upon men, coming upon men and making them apostles, coming upon men and working, using them as pastors.
Nimemwona Roho Mtakatifu anatoa unabii, anakuja juu ya mtu, anamfanya huyo mtu kuwa mtume, anatembea ndani ya mtu na kumfanya huyo mtu kuwa mchungaji.
I've seen the Holy Spirit upon men,
Nimemwona Roho Mtakatifu juu ya watu
teaching his people.
akiwafundisha watu wake.
The Holy Spirit making a man to be like a teacher.
Roho Mtakatifu anamfanya mtu kuwa kama mwalimu.
When I looked, I found one person.
Nilipoangalia nikamwona mtu mmoja,
The Holy Spirit in different forms.
Roho Mtakatifu katika aina mbalimbali, Roho Mtakatifu katika huduma mbalimbali.
The Holy Spirit in different offices. Surely we need the Holy Spirit.
Hivyo tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. How many of you have had a situation wherein people will say, you see that man
Wangapi kati yenu mmewahi kusikia watu wanasema kwamba unamwona yule mtu?
used to be a great evangelist?
Yule mtu aliwahi kuwa mwinjilisti mzuri.
And you are asking yourself, did the man change from being evangelist?
Unajiuliza, je, huyu mtu aliacha kuwa mwinjilisti?
The people are saying the Holy Spirit that worked as an evangelist on him has left him.
Watu wanachokimaanisha ni kwamba Roho Mtakatifu aliyekuwa akimtumia yule mtu kama mwinjilisti ameondoka.
Am I making sense here?
Je, mmenisikia nilichozungumza?
There are people that will look and say, this man was a pastor.
Kuna watu wanasema huyu mtu alikuwa mchungaji.
What really happened?
Je, amefanya nini?
It was the Holy Spirit who was a pastor on him.
Je, ni Roho Mtakatifu aliyekuwa tu mchungaji juu yake?
And he was like a donkey that Jesus rode on and he entered into Jerusalem.
Yeye alikuwa tu kama yule punda ambaye alipandwa na Yesu kuingia naye Yerusalemu.
So the Holy Spirit is the only one
Hivyo Roho Mtakatifu ndiye peke yake
that can save Africa.
ndiye anaweza kuiokoa Afrika,
And he saves Africa through us.
na anaikomboa Afrika kupitia sisi.
What we need, we must cry for the Holy Spirit.
Tunachohitaji ni kumuita Roho Mtakatifu,
Because when he comes down,
kwa sababu akishuka tu
prophets will prophesy.
manabii watatoa unabii.
When he comes down, evangelists will evangelize.
Akishuka wainjilisti watatoa uinjilisti.
When he comes down, apostles will preach.
Akishuka mitume watahubiri.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody say Holy Spirit.
Mtu mmoja aseme Roho Mtakatifu.
Say Holy Spirit.
Sema Roho Mtakatifu.
Say Holy Spirit.
Sema Roho Mtakatifu.
Did you know that when God wants to change a man,
Je, unajua wakati Mungu anataka kumbadilisha mtu,
he put his Holy Spirit
anamwachilia Roho wake Mtakatifu juu ya huyo mtu.
upon that man? The Bible says you shall be changed into another man.
Biblia inasema utabadilishwa kuwa mtu mwingine kupitia Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit. Oh, we're going to sing. Come, my girl. The Holy Spirit.
Karibu. Tunataka Roho Mtakatifu.
I want you to look to the Holy Spirit.
Nachotamani umwangalie Roho Mtakatifu.
He's going to come on you like a rain.
Anakuja juu yako kama mvua.
He's going to come on your body.
Anakuja kwenye mwili wako.
Some of you, you will feel the goosebumps.
Yaani watu wengine mtasikia kama mtetemo ndani yenu.
He is the power of God.
Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu.
When the Holy Spirit comes,
Wakati Roho Mtakatifu anakuja,
he comes with the power of God.
anakuja na nguvu ya Mungu.
He comes with the glory of God.
Anakuja na utukufu wa Mungu.
He comes with the knowledge of God.
Anakuja na uwezo wa Mungu.
Surely Africa shall be saved.
The Holy
Raise up your hands. We are going to sing it.
Tuimbe wimbo huu
Spirit must come down, and
Hey!
ya kwamba Roho Mtakatifu shuka na Afrika
Africa
Africa must be saved.
ikombolewe.
Tanzania must be saved.
will be
Egypt must be saved.
Tanzania lazima ikombolewe.
saved.
South Africa must be saved. Zambia must be saved.
Afrika lazima ikombolewe. Afrika ya Kusini lazima ikombolewe.
The Holy Spirit must come down, and Africa will be saved.
Hey! You can sing it, you can sing it. You people are wonderful people.
The
Unaweza ukaimba. Unaweza ukaimba ya kwamba Holy Spirit come down and Africa will be saved.
Holy Spirit must come down, and Africa will be saved.
Roho Mtakatifu shuka chini na Afrika ikombolewe.
Hey! Shakabahala katekabahanda.
The Holy Spirit must come down, and Africa will be saved.
Hey! Shakabahala rakabe. He's the Holy One.
The Holy, Holy Spirit must come down, and Africa will
I feel him all over. He's coming upon Tanzania. He's coming upon Dar es Salaam.
Ni muda wakati wa Dar es Salaam.
be saved.
Over our lives.
Anakuja kwenye maisha yetu.
Hey!
Yes.
The Holy Spirit, the Holy Spirit must come
Manta kempe paramakata.
Karakakakasente.
Hey!
down to Africa, and Africa will be saved.
Yes.
Somebody give God hand of praise.
Jesus
Mtu mmoja mshangilie Bwana Yesu.
Oh, somebody say, Holy Spirit,
Mtu mmoja aseme Roho Mtakatifu,
thou art welcome in this place.
tunakukaribisha katika eneo hili.
Oh, thank you, Jesus.
will be saved.
Somebody raise up your hands, please.
Unaweza ukainua mikono yako.
Because the Holy Spirit
Unaweza ukainua mikono yako kwa sababu Roho Mtakatifu
is opening doors that no man can open for you.
anafungua milango ambayo hakuna mwanadamu anaweza kufungua.
The Holy Spirit
Kwa sababu Roho Mtakatifu
is solving problems that no one can solve for you.
anatatua matatizo ambayo hakuna awezaye kuyatatua kwa ajili yako.
Man can advise you, but the Holy Spirit will enable you and will advise you.
Wanadamu wanaweza kukushauri, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia na atakushauri.
Welcome him in your life today.
Anavyokuja kwenye maisha yako leo,
Let him take you to a higher level.
mruhusu akuchukue kwenda viwango vingine katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen.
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 It's okay, my God. You can take your seat.
Asante binti yangu.
Give God hand of praise.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi.
Every time this song is sung,
Kila muda ambapo huu wimbo huo unaimbwa,
it brings Africa in my heart, like I can go from Cape to Cairo and preach this gospel.
inasema analeta uamsho wa Afrika ndani yangu kiasi kwamba naweza nikaenda kila mji kuhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready for the last session?
Je, uko tayari kwa ajili ya sehemu ya mwisho?
Acts chapter 16, we'll read it from 6 up to 20, maybe 18.
Kutoka sura ya 16 kuanzia mstari wa 20.
The screen is off.
Skrini imezima.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me read it.
Ngoja nisome.
Hallelujah.
Haleluya.
Acts chapter 16.
X.
Acts, the book of Acts chapter 16.
Matendo ya Mitume sura ya 16.
We'll read it from verse 6.
Tutasoma kuanzia mstari wa 6.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, now when they had gone through Phrygia,
Biblia inasema walipokuwa wamekwisha kupita Frigia
the region of Galatia,
katika ukanda wa Galatia,
were forbidden of the Holy Ghost to preach the word in Asia.
walizuiwa na Roho Mtakatifu wasihubiri neno la Mungu katika Asia.
After they had come to Mysia,
Sasa walipokuwa wamefika Misia,
they tried to go into Bithynia,
wakajaribu kuelekea Bithinia,
but the Spirit did not permit them.
lakini Roho Mtakatifu hakuwaruhusu.
So passing by Mysia,
Wakapita Misia,
they came down to Troas.
wakatembea mpaka Troa.
A vision appeared to Paul in the night.
Na Paulo akapata maono usiku.
A man of Macedonia stood and pleaded with him,
Alimwona mtu wa Makedonia amesimama na akimsihi akisema,
saying, come over to Macedonia and help us.
vuka uje Makedonia utusaidie.
Now, after he had seen the vision,
Basi alipokwisha kuiona yale maono,
immediately we sought to go to Macedonia, concluding that the Lord had called us to preach the gospel to them.
mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema.
Therefore, sailing from Troas,
Basi tukang'oa nanga kutoka Troa,
we ran a straight course to Samothrace,
tukafika Samorake kwa tanga moja,
and the next day to Neapolis,
na siku ya pili tukafika Neapoli,
and from there to Philippi,
na kutoka hapo tukafika Filipi,
which is the foremost city of that part of Macedonia,
na huo ni mji wa Makedonia,
a colony.
mji ulio mkuu.
And we were staying in that city for some days.
Tukawa katika mji huu tulikaa siku kadha wa kadha.
And on the Sabbath day, we went out of the city to the riverside,
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani
where prayer was customarily made.
ambapo palikuwa ni mahali pa kusali.
We sat down and spoke to the women who met there.
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Now a certain woman named Lydia
Mwanamke mmoja jina lake Lydia
heard us.
akatusaidia,
She was a seller of purple from the city of Thyatira,
mwenye kuuza rangi ya mbalao, mwenyeji wa Thiatira,
who worshipped God.
mcha Mungu.
The Lord opened her heart to heed the things spoken by Paul.
Mungu akafungua moyo wake asikie maneno yaliyonenwa na Paulo.
And when she and her household were baptized,
Hata yeye na nyumba yake walipokwisha kubatizwa,
she begged us, saying, if you have judged me to be faithful to the Lord,
akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana,
come to my house and stay.
ingieni nyumbani mwangu mkae.
So she persuaded us.
Akatushurutisha.
Now it happened as we went to the prayer
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali,
that a certain slave girl possessed with the spirit of divination
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uuguzi
met us,
akatukuta,
who brought her masters much profit by fortune telling.
aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
This girl followed Paul and us
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema,
and cried out, saying, these men are the servants of the Most High God,
hawa watu ni watumishi wa Mungu aliye juu,
who proclaim to us the way of salvation.
wenye kuwahubiri njia ya wokovu.
And this she did for many days.
Akafanya hayo siku nyingi.
But Paul, greatly annoyed,
Lakini Paulo akasikitika sana.
Turned and said to the spirit,
Akageuka akamwambia yule pepo,
I command you in the name of Jesus Christ
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
to come out of her.
mtoke huyu.
And he came out that very hour.
Akamtoka saa ile ile.
But when her master saw that their hope of profit was gone,
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
they seized Paul and Silas,
wakawakamata Paulo na Sila,
dragged them into the marketplace to the authorities.
wakakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
And they brought them to magistrates and said,
Wakawachukua wakisema,
these men being Jews exceedingly trouble our city.
watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
They teach customs which are not lawful for us,
Tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu
being Romans, to receive or to observe.
kuzipokea wala kuzifuata kwa sisi tulio Warumi.
Then the multitude rose up together against them.
Mkutano wote wakaondoka wakawaendea.
And the magistrates tore off their clothes and commanded them to be beaten with rods.
Makadhi wakavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
When they had laid many stripes on them,
Walipokwisha kupigwa mapigo mengi,
they threw them into prison,
wakawatupa gerezani.
commanding the jailer to keep them securely.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Having received such a charge,
Naye akisha kupata amri hii,
he put them in the inner prison,
akawatupa katika chumba cha ndani,
fastened their feet in the stock.
akawafunga miguu kwa mikatale.
Hallelujah.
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 But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
And the prisoners were listening to them.
na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Suddenly, there was a great earthquake,
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
so that the foundation of the prison were shaken.
hata misingi ya gereza ikatikisika.
Immediately, all the doors were opened,
Mara hiyo milango ikafunguka,
and everyone's chains were loosened.
vifungo vya wote vikalegezwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, we thank you for the reading of your word.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Bless us this evening.
Tubariki jioni ya leo.
Do something that you alone can do.
Fanya kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza kufanya.
And get all the glory.
Na pokea utukufu wote.
Can I help somebody today?
Tunaweza kumpata mtu mmoja jioni ya leo.
Where we have read,
Pale tuliposoma, Biblia inasema
the Bible says, Paul wanted to preach in Asia.
Paulo alitaka kuhubiri kule Asia.
When he arrived at the place called Phrygia,
Alipofika kwenye mahali panaitwa Frigia,
he started trying to organize a crusade.
alitaka kuanza kuandaa mkutano pale.
The Holy Spirit said, don't preach here.
Lakini Roho Mtakatifu akasema, usihubiri hapa.
You cannot preach here.
Hauwezi ukahubiri hapa.
And Paul continued.
Lakini Paulo akaendelea mbele.
When he arrived at Bithynia,
Alipofika Bithinia,
he wanted to preach the gospel of Jesus Christ.
akataka tena kuhubiri injili ya Kristo pale.
The Holy Spirit came and said, no,
Lakini Roho Mtakatifu akaja akasema, hapana,
don't preach the gospel here.
usihubiri injili hapa.
Paul said, we continued.
Paulo akasema, tukaendelea.
When we arrived at Troas,
Tulipofika Troa,
a vision appeared.
akapata maono.
A man called him, appeared.
Mtu mmoja akamwita,
He said, Paul, come and help us
akamwambia, Paulo, Paulo, njoo utusaidie huku Macedonia.
in Macedonia. Then Paul said, okay.
Paulo akasema sawa.
The Holy Spirit did not say, don't go to Macedonia.
Paulo, Roho Mtakatifu akusema usiende Makedonia.
The Holy Spirit was happy.
Roho Mtakatifu alikuwa amefurahi.
Paul was happy that we are going to have the greatest revival in Macedonia
Paulo alikuwa amefurahi kwamba wanaenda kuwa na uamsho mkubwa kule Makedonia pamoja na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. When they arrived, they were looking for Christians.
Walipofika walikuwa wanatafuta Wakristo mahali pale.
They went to the river.
Wakaenda mtoni, wakakutana kuna wanawake pale.
They met some women. These women used to go next to the river.
Hawa wanawake walienda karibu na mto,
They did not have a church.
walikuwa hawana kanisa,
They will go to the river.
walikuwa wanaenda mtoni, wanaomba, Wanaomba.
They will pray. They will pray. Could it be that it was the prayer next to the river
Walikuwa ni maombi yanaelekea mtoni.
that made a man to appear in the spirit?
Je, ni yule mtu ambaye akamtokea Paulo katika roho?
The man that Paul never met when he was in Macedonia.
Yule mtu ambaye Paulo hakukutana naye alipokuwa Makedonia.
Could it be that that man was a man assigned over Macedonia?
Je, inaweza kuwa yule mtu? Je, alikuwa ni mtu ambaye amepewa jukumu juu ya Makedonia?
That was a confirmation.
Hiyo ilikuwa ni uthibitisho.
But when they arrived there, there was a problem.
Lakini walipofika pale walikutana na tatizo.
There was a spirit of divination.
Kulikuwa kuna roho ya ukengefu.
And Paul, as he was going to prayer,
Lakini Paulo alivyokuwa anaenda kusali,
he will meet this lady.
alikuwa anakutana na huyu binti.
And kept on prophesying to Paul.
Yule binti akawa anatabiri kwa habari ya Paulo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
What are we saying today?
Nini tunakisema leo?
After Paul has met the lady,
Wakati Paulo amekutana na yule mwanamke, akamtoa yule roho mchafu.
he cast out that spirit. That spirit was a problem in Macedonia.
Hilo ndo lilikuwa tatizo pale Makedonia.
It was a spirit that God had to make Paul to pass Phrygia.
Hiyo ndo roho ambayo ilikuwa inamfanya Paulo anapita Frigia.
I believe the Holy Spirit said, here there is no problem.
Shetani hakuwa tatizo.
When he came to Bithynia, the Holy Spirit, here there is no problem.
Alipofika Bithinia hakukuwa na tatizo.
But when he arrived in Philippi,
Alipofika Filipi
he met a girl who was a witch.
alikutana na mwanamke ambaye alikuwa mchawi.
Hallelujah.
Haleluya.
After
Matatizo kwa ajili ya tatizo kubwa.
in this Christian work,
Katika huu mtembeo wa Kikristo utakutana na matatizo.
you will meet trouble. After graduating, you might meet another trouble.
Baada ya kumaliza chuo utakutana na tatizo lingine kubwa.
Do you want to be married?
Unataka kuolewa?
Those that are in marriage, they will tell you the trouble they found in marriage.
Hakuna wa kukuoa. Utakutana na matatizo pia kwenye ndoa.
Are you looking for a job?
Unatafuta kazi,
You will meet trouble in that.
Matatizo muda wote atamfuata Mkristo,
Because trouble is a sign that you are about to experience unusual breakthrough.
kwa sababu matatizo ni ishara ya kwamba unakaribia kukutana na jambo kubwa kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a breakthrough.
Kuna mpenyo.
The Bible says, one day, Jesus said to his disciples, let us go to the other side.
Biblia inasema siku moja Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ngoja tuvuke twende upande mwingine wa pili.
The Bible says he slept.
Akasema akalala.
And he slept.
Yesu akalala.
My Bible says, there arose a storm.
Biblia inasema baada ya hapo ikavuka dhoruba kubwa.
Sorry, who said we must go to the other side?
Nani aliyesema kwamba tuvuke kwenda upande wa pili?
Was that not Jesus?
Sio Yesu?
Was that not Jesus?
Je, yule sio Yesu?
Why now do we have a storm?
Lakini kwa nini kuna dhoruba?
Jesus, why didn't you tell us there's going to be a storm?
Yesu, unidhani hakutakuwa na dhoruba?
Bishop, why didn't you tell me that when I marry this man, I will have this trouble?
Askofu, kwa nini hukuniambia kwamba nikimwoa huyu mtu nitakutana na matatizo haya?
Bishop, why didn't you tell me that when I take this job, I will have this trouble?
Askofu, kwa nini hukuniambia wakati nachukua kazi hii kwamba nitakutana na matatizo?
Am I speaking to people here?
Je, ninazungumza na mtu jioni leo?
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
There will always be trouble.
Kutakuwa na matatizo siku zote.
The enemy will challenge you.
Shetani atakupa changamoto,
Be ready to face the enemy.
lakini ninakuomba umkabili adui.
Daniel was serving God.
Danieli alikuwa anamtumikia Mungu,
He decided not to eat their own food.
akakataa hata kula chakula kile cha mfalme.
But while he was serving God, trouble came to him.
Wakati anamtumikia Mungu, matatizo yakamjia.
They said, let us put him into the den of lions.
Wakasema ngoja tumchukue tumtupe kwenye shimo la simba.
The enemy did not know that the trouble that he was causing for Daniel,
Shetani hakujua kwamba matatizo yalikuwa yanasababishwa kwa ajili ya Danieli.
he was asking for more trouble.
Alikuwa anajiombea matatizo mengine makubwa.
When God will be solving your trouble,
Wakati Mungu anatatua matatizo yako,
he's going to solve it with more trouble.
anayatatua kwa matatizo mengine zaidi kwa adui.
I say trouble for a bigger trouble.
Haya ni matatizo kwa ajili ya tatizo lingine kubwa.
The Bible says,
Biblia inasema
after Daniel was delivered from the den of lions,
wakati Danieli alivyokuwa ametolewa kwenye shimo la simba,
the Bible says those that were who started trouble for Daniel,
wale watu ambao walikuwa wamesababisha matatizo kwa ajili ya Danieli,
their own wives and children,
wake zao wote na watoto
were put in.
waliwekwa mle ndani.
So somebody said, trouble for a bigger trouble.
Matatizo kwa ajili ya tatizo kubwa, tatizo kwa ajili ya tatizo kubwa.
Trouble for a bigger trouble. Listen to me, be ready for trouble.
Uwe tayari kwa ajili ya matatizo,
Because trouble tells you that there is something that the devil does not want you to get.
kwa sababu matatizo yanakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho shetani anazuia usikipate.
You want revival?
Je, unataka uamsho?
There's going to be trouble.
Kuna matatizo yatakuja.
Hallelujah.
Haleluya!
I said there's going to be trouble.
Kuna shida zitakuja,
But we are going to take it by fire, by force.
lakini unakwenda kushinda kwa nguvu na kwa moto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The devil must suffer.
Lazima shetani apate tabu.
I said the devil must suffer.
Shetani atapata tabu sana.
When they put Paul in prison, when they were beating him, they didn't know that Jehovah will come with earthquake.
Walipomweka Paulo gerezani, wakati wanampiga, hawakujua kama Jehova atakuja na tetemeko la ardhi.
God caused more trouble in Macedonia
Mungu alisababisha matatizo mengine makubwa Makedonia
than the trouble that they caused on Paul.
kwa kutokana na matatizo aliyosababisha kwa Paulo.
What is the interpreter? The other one. Can you help him? His voice is finished. Yeah, help. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever you're going through, God is going to bring the same trouble against the enemy.
Chochote unachokipitia, Mungu atarudisha matatizo yote kwa adui.
Don't lose hope when you come across trouble.
Usikate tamaa unapopitia matatizo.
When the enemy attacks your finances, it means God calls you a millionaire.
Wakati adui anaposhambulia mambo yako, inamaanisha kwamba Mungu anakuita milionea.
When the enemy attacks your money, you must give like never before.
Adui anaporudi ndani yako, ni lazima ujue hayo kabla.
That devil is a liar.
Huyo shetani ni mwongo.
Every time the devil opposes you with sickness in your body, be ready to have a healing crusade.
Kila wakati shetani anapokupinga, magonjwa kwenye mwili wako, uwe tayari, uwe na siku hiyo uponyaji wa kushangilia, kwa sababu Mungu anakwenda kuponya watu wengi.
For God is going to heal many people. If the enemy takes your job, be ready to be the employer of many people.
Kama adui anachukua kazi yako, uwe tayari kuwa mwajiri wa watu wengi.
God will cause more trouble to your enemies, more than they've made you to go through.
Mungu atasababisha matatizo mengi kwa adui yako zaidi ya yale wanayokutendea wewe.
Hey, that devil is a liar.
Huyo shetani ni mwongo.
I said that devil is a liar.
Nasema shetani ni mwongo.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Don't listen to the problems you are going through.
Usisikilize matatizo unayopitia.
Paul says when you go through troubles,
Bwana anasema unapopitia matatizo,
count them as joy.
wewe furahi.
A trouble is an announcement to your promotion.
Matatizo ni tangazo la kuinua kwako.
If God wants to promote you, your enemy called the trouble will come first.
Mungu akitaka kuinua wewe, adui zako wanasababisha matatizo yaje kwanza,
And it also comes with the size.
lakini wanakuja kwenye mambo yako
The smaller the promotion, the smaller the problem.
mabaya yale ambayo wanasababisha makubwa, Mungu anainua.
But the bigger the problem, the bigger the promotion.
Lakini tatizo kubwa pia kuinuka kukubwa.
I see God helping you today.
Naona Mungu akikusaidia leo.
Hey, don't listen to that devil.
Usimsikilize huyo shetani.
Rejoice.
Furahi.
When Paul and Silas were in jail, they begin to pray.
Wakati Paulo aliposema, alipokuwa jela, wakaanza kusifu, wakaanza kumsifu Bwana.
They begin to praise Jehovah. They said, this is small.
Wakati hiyo ni matatizo madogo, haya ni matatizo madogo, haya ni matatizo madogo.
This is small. This is small. And all of a sudden, earthquake came down.
Oh, na hii yote inakwenda chini,
Your enemies will find the earthquake.
adui zako wataanguka,
God will fight for your family.
Mungu atakuokoa. Haleluya ya Baba.
Ramahadakata. If the enemy is saying you are poor,
Adui akisema wewe ni maskini,
you need to jump and be excited.
wewe ni lazima urukeruke kwa furaha.
Begin to sow, put money in the church like never before.
Anza kupoa, anza kupanda kwa Mungu kabla,
Because you are the next multimillionaire.
kwa sababu wewe ni milionea mkubwa.
I say you are going to be the next multimillionaire.
Ni lazima uwe milionea mkubwa atarajiwaye.
When the enemy starts to put you down,
Adui anapojaribu kuweka chini, wewe shangilia, shangilia kwa ajili ya kuinuka kwako.
celebrate for your promotion. Celebrate for your promotion.
Shangilia, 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 shangilia.
Celebrate for your promotion. I see God promoting you.
Naona Mungu akikuinua, ni kuinuka.
There is a promotion in whatever problem the enemy is bringing.
Chochote kile ambacho adui alipoanza, kuna kuinuliwa.
There is a promotion.
Ya Baba.
Do you know?
Unajua
There are some here in Tanzania.
hapo hapo Tanzania
The enemy has brought more trouble.
adui amesababisha matatizo makubwa,
But when God is going to solve your problem,
lakini Mungu anapoenda kutatua matatizo yako,
He's going to give you visa to go to UK.
atakupa visa kwenda Uingereza.
When you go to UK, you will open a company that will make you a millionaire within 3 months.
Unapoenda UK utafungua kampuni ambayo itakufanya kuwa milionea kwa muda mfupi.
When people who know your poverty in Tanzania
Watu walipokujua kwamba ni maskini Tanzania, wakaanza kusikia jinsi ambavyo umekuwa milionea.
begin to hear about how you are a millionaire, hey, the enemy will have a heart attack.
Hey! Adui lazima atapata na ugonjwa wa moyo.
I said the enemy will have a heart attack.
Adui atapata msongo wa moyo.
When the enemy is attacking your marriage, that means God is about to promote you.
Adui anaposhambulia ndoa yako, inamaanisha kwamba Mungu yuko tayari kuinua.
You are about to have one of the powerful family.
Uko tayari kuanza kuinuliwa na Mungu familia.
That devil is a liar.
Hiyo shetani ni mwongo.
I said that devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Hey!
Yeah.
Hey!
Jesus.
You see, if I don't have trouble, I don't feel okay.
Unajua nisipokuwa na matatizo sijisikie kwamba niko vizuri.
I enjoy trouble because trouble to me means promotion.
Yaani naweza matatizo. Kwa sababu matatizo yananiletea kuinuliwa.
Every time I have had trouble, I have experienced, promotion.
Kila matatizo. Nina uzoefu wa kuinulika katika matatizo.
Can I give you a testimony?
Unajua nitoe ushuhuda.
One day I went to, when I was in America,
Siku moja nilienda kwenye nyumba moja kwa Marekani.
Pastor Paul, the one that invited Bishop John, took me to a white man church.
Mchungaji Paul ambaye aliyemwalika askofu akanipeleka kwa mtu mmoja kanisani.
I went there.
Nilipoenda kule nilikuwa nisikia kwa kwanza.
It was from my first day. So Paul said, this pastor is my friend.
Kwa hiyo Paulo akasema kwamba huyu mchungaji rafiki yangu.
So when we got there, the white man preached well.
Tulipoenda kule, huyo mtu alihubiri vizuri.
After preaching, Paul took me by hand.
Baada ya kuhubiri, Paulo
He said, Pastor, let's come and meet this pastor.
akasema mchungaji, njoo kutana na mchungaji.
He introduced me. He said, this man is a man of God from South Africa.
Akamwambia huyo mtumishi wa Mungu kutoka South Africa.
The pastor stretched his hands, greeted me.
Akasema pastor akanyosha mkono wake, ndio tukaramia namna hivi.
He said, you are welcome to America.
Akasema umekaribishwa Marekani.
He said, brother, do you believe in speaking in tongues?
Akasema kaka, unaamini kuguswa?
I said, oh yes, even when I'm asleep, I find myself speaking in tongues.
Akasema oh ndio, hata wakati napolala waka naguswa.
He said, brother, do you believe that miracles are for today?
Akasema kaka, unaamini kwamba miujiza yako ni leo?
I said, yes, I believe in miracles. If I don't see miracles, then I doubt whether that person is called by God.
Nikasema ndio, ninaamini katika miujiza. Nisipoona miujiza siwezi kuamini kwamba Mungu yupo.
I was expecting the man to be happy.
Nilikuwa natarajia kwamba mtu atakuwa na furaha.
He said, young man, leave my church.
Akasema kijana, toka kwenye mkono, toka kwenye nyumba yangu.
Get out. The whole church looked at me.
Yaani kwanza kanisa lile,
For the first time I was chased out of a church.
mara yangu ya kwanza nikafukuzwa kanisani.
Paul was my protocol.
Yaani hapo alikuwa ni protokoli wangu.
I left ashamed because it was for the first time I was chased out of a church that believes in God.
Nikaondoka pale nikaibika. Kwa sababu nilikuwa ni mara kwanza kufukuzwa kwenye kanisa ambalo naamini Mungu.
I went through the back door.
Nikaenda kwenye mlango tokea.
When we went down, I said, Paul, what did I do that is wrong?
Nilipoenda pale nikasema, Paulo umesemaje? Hii ni mbaya.
What trouble did I cause?
Kwa nini matatizo niliyosababisha?
Paul said, the man does not believe in speaking in tongues.
Anasema huyu mtu haamini katika kunena kwa lugha.
The man does not believe in miracles.
Huyu mtu haamini katika miujiza.
I said, I didn't know.
Nikasema sikujua.
But we were already outside.
Lakini tayari tulikuwa nje.
I said, my father, what kind of trouble is this?
Nikasema babangu, ni aina gani matatizo haya?
I said, my father,
Nikasema babangu,
announce my promotion.
hebu tangaza kuinuliwa kwangu.
I must be promoted here.
Lazima niinuliwe.
Hey, guess what?
Hey.
After 3 months,
Baada ya miezi mitatu
the pastor's church was scattered.
huyo mchungaji hali yake ilibadilika.
He was now selling the church building.
Alikuwa akiuza lile kanisa lake kubwa.
And guess who is occupying that church?
Huyu ambaye alikuwa katika kanisa lile.
The same Pastor Paul.
Wakasema Pastor Paul, kabla sijaondoka Marekani,
Before I left America, I went to that building.
nenda kwenye hilo jengo.
I now dedicated it.
Nikaenda aya na aya.
I said, the spirit of that pastor, leave this church. Now we are the one that are.
Nikasema roho ya yule mchungaji itoke kwenye ile kanisa.
Hey! Troublemaking bishop.
Hey!
Yeah.
The man was causing trouble to me.
Yale mabaya yanasababisha mimi matatizo.
He didn't know that the trouble was that we were going to take the church, that church with a cheap price.
Hakujua kwamba yale matatizo yanasababisha mimi atamgeukia kwake.
Pastor John, when he goes, he goes and preaches there.
Sasa hapo anapoenda anaenda kuhubiri kule.
Apostle Dr. Shadung preached there.
Huyo mtume apostle alihubiri kule.
Pastor Lazarus preached there.
Mchungaji Lazaro alihubiri kwenye hilo kanisa.
Apostle Mohotani preached there.
Mchungaji fulani alihubiri huko.
I have gone there several times.
Nimeenda kule mara nyingi.
Hey, whoever's causing trouble to you.
Yule anayesababisha matatizo.
Hey!
Hey, I said,
Hey!
Hey!
whoever's causing trouble to you, trouble for a bigger trouble.
Nasema yeyote anasababisha matatizo, matatizo makubwa zaidi ya makubwa.
Today I came to announce trouble to your enemies.
Leo nimekuja kutangazia matatizo
Amen.
Before I leave this place, your enemies must give, must give to you.
kabla sijaondoka mahali hapa. Adui yako lazima akuinue wewe,
They must give to you.
Amen.
lazima akuinue wewe,
Amen.
You must get your job.
lazima upate matatizo,
Amen.
You must get your business.
lazima upate
Amen.
You must get your money.
biashara yako, lazima upate mali yako,
Amen.
You must get your visa.
lazima upate visa yako,
Amen.
You must get your degree.
lazima upate degree
Amen.
Your ministry must move forward.
yako. Huduma yako lazima iendelee.
Amen.
Trouble.
Matatizo, sema matatizo,
Somebody say trouble.
Trouble.
Say trouble.
sema matatizo.
Trouble.
One day, I organized a conference right there.
Siku moja niliandaa kongamano moja pale.
There was one young man who had good sound system, PA system.
Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa na vyombo vizuri vya muziki.
This guy was a singer.
Akasema, nikamwambia kwamba nataka usipache.
He will put a CD and sing with his name is Jason.
Jina lake ni Jesse.
I said, Jason, I'm organizing a conference.
Akasema, Jesse, ninaandaa kongamano.
Can you come with your sound system?
Je, unaweza ukaja na vyombo vyako?
I said, I will give you opportunity to sing your songs.
Sema, nitakupa pia nafasi ya kuimba nyimbo zako.
He came with the system in the morning.
Akaja na vyombo vyake asubuhi pale, akaweka vyombo vyake pale kanisani.
He put his AP system in the church. I mean, in the hotel. We were happy.
Tulikuwa tumefurahi pale.
We prepared. Now, when I was about to go,
Unajua kilichokuwa kinakwendea ni nini?
I wrote a program.
Nikaandika program.
This one will open.
Sasa huyu atafungua, nitakaribisha mwongeaji, menaja atafanya haya na haya.
I'll welcome the speaker. The first speaker is going to be this and this and this. I said, you will sing 3 times.
Nikasema wote imba mara tatu.
He did not complain.
Hakuti.
When I decided to go to my apartment to take shower,
Nilipokuwa naenda nyumbani kwangu kubadilisha,
the man was not happy that I am going to give him 3 slots for him to sing a song.
huyu mtu hakufurahia kwamba nitampa nafasi tatu za kuimba nyimbo.
Immediately I left.
Nilipoondoka,
He collected his PA system,
alikusanya vyombo vyake vyote kaka kwenye gari, akazima simu yake, akaondoka.
packed it inside the car, switched off his phone, left. When I came out of a shower,
Nilipokuja kwenye kuoga,
I received a call.
nikapokea simu.
They said, hey,
Wakaniambia,
Arabic, people in Sudan, they say Abuna. Abuna means pastor.
unajua Waarabu kwa Sudan wanasema Aburabu
Hey.
They said, Abuna,
pastor. Wakasema Abuda pastor.
Abuna.
the white boy has taken his sound system.
Sasa jamaa hapo amechukua vyombo vyake.
We are calling him, he has switched off his phone.
Tunampigia simu anazima simu yake.
I said, my father, my father, is that system not your system?
Nikasema baba yangu, baba yangu, ni vile vyombo, je sio vyombo vyako?
It is.
Is he not breathing your air?
Je sio yule ambaye anapumua pumzi yako?
It is.
My father, I need a system.
Baba anahitaji vyombo.
And a bigger trouble came on him.
Yaani matatizo makubwa yakamfikia.
The case that was cancelled
Laana ambayo iliondolewa
was mysteriously renewed.
ilimrudilia kwa ajabu.
He had to go to California.
Itakiwa aende California.
He did not have money.
Hakuwa na pesa.
He bought a system of $5,000.
Akachukua vile vyombo vya dola 500, 5,000.
When he wanted money,
Alipotaka pesa
he said, I'm selling the system.
akasema mimi nauza vyombo vyangu.
I said, my friend, how much are you selling it?
Nikamwambia, rafiki, unauza bei gani?
He said, this system is $5,000 US.
Akasema hivi vyombo ni dola 5,000 ya Marekani.
I said, my friend, I don't have money. I'm a student. I give you 1,000.
Lakini mimi wewe nitakuuzia kwa dola 1,000.
The man said, oh, it's okay.
Akasema ndio.
I took the system.
Nikachukua vile vyombo.
As we speak now, Paul is using it in the church.
Na ninavyokuambia sasa, Paul anatumia hivyo kanisani.
Somebody said, trouble for trouble.
Wow, matatizo juu ya matatizo.
Hey, listen to me.
Nisikilize.
Whoever is causing trouble to you, a bigger trouble will come over them.
Yeyote anasababisha matatizo, matatizo makubwa atamchilia na yeye.
When God wants to solve, when God is defending you against the enemy,
Mungu anapotaka kuokoa na adui,
God will solve your trouble with trouble.
Mungu atasababisha matatizo juu ya
Amen.
I said, God solves trouble with trouble.
matatizo. Mungu atasababisha matatizo juu ya matatizo. Ha.
Herodias, is that Herodias? The one that arrested Peter.
Herodia. Herodia.
What's Herod? It's Herod. Herod arrested Peter.
Herode akamkamata Petro,
He killed James.
akamua Yakobo.
When he came to Peter, he arrested him.
Alipokuja kwa Petro akamkamata.
He didn't know that that was a small trouble.
Hakujua kwamba huyu ni matatizo makubwa.
When his own trouble came,
Alipoitwa matatizo alipokuja,
the Bible says he was seated on the throne.
Biblia inasema aliposimama madhabahuni mara hivi, watu walikuwa wakimsifia.
People were praising him. All of a sudden, the angel appeared.
Ghafla tu malaika akatokea,
The worms ate him while alive.
mafunzo akatoka
Hey, the worms will eat your enemies in the name of Jesus.
yale yote ya adui
Amen.
I said the worms will eat your enemies in the name of
yako kwa jina la Yesu. Lazima mafunzo
Amen.
Jesus.
yanamkamata adui yako kwa jina la Yesu.
Somebody said trouble for trouble.
Mtu mmoja aseme matatizo juu ya matatizo.
Trouble for trouble.
Hey, I carry the anointing to cause trouble.
Nilikuja na upako wa kusababisha matatizo.
Wherever I go, there must be trouble.
Chochote kile ambacho lazima kuwe matatizo.
Especially when there is a breakthrough.
Na sasa zaidi pale kunapokuwa kuna mpenyo,
The enemy must somehow try to bring trouble to me.
adui lazima ajaribu kukusababisha matatizo.
Today, that whatever you're going through, God is going to deliver you.
Leo chochote unachokipitia, Mungu atakuokoa.
I announce bigger trouble to your trouble.
Natangaza matatizo makubwa kwa
Amen.
I announce bigger trouble to your trouble.
matatizo yako. Natangaza matatizo makubwa kwa matatizo yako.
Hey, somebody said trouble
Hey! Mtu mmoja sema matatizo
Trouble
for a bigger trouble.
for a bigger trouble.
kwa ajili ya matatizo makubwa.
Say trouble for a bigger trouble.
Matatizo kwa ajili ya matatizo makubwa.
The trouble that is coming to you, your own will be bigger to destroy that trouble.
Matatizo yanakujilia ya kwako yatakuwa ni makubwa ili kuharibu ya adui.
All men of God who met trouble,
Mtumishi mkuu wa Mungu wote waliokutana na matatizo,
God solved their problem, their trouble with trouble.
Mungu alitatua matatizo yao kwa matatizo.
Meshach and Abednego,
Meshaki na Abednego
they were thrown into the fire.
walitupwa katika tanuru la moto,
But the fire became a body lotion.
lakini moto ukaongeza.
Oh, you didn't hear what I said. I said when they threw them into the fire, the fire became like a body lotion.
Walipowekwa kwenye moto, moto ukawa kama lotion, ukaanza kuwapaka lotion.
Begin to be like a body lotion. They thought their trouble was going to destroy them.
Wakala macho matatizo kwa kuharibu wao.
Hello?
Ala,
But when God was now answering, hey, the Bible says people were thrown into the fire.
Mungu tayari anajibu. Hey. Biblia inasema watu wale waliotupwa katika moto,
Whoever is putting you in the fire, they will fall into the fire.
yeye yote anayekutupa katika moto atateketea
Amen.
I put them in the fire.
yeye. Na wanatamka moto.
Amen.
Somebody say, trouble for a bigger trouble.
Mtu mmoja aseme matatizo juu ya matatizo,
Trouble for a bigger trouble.
Say, trouble for a bigger trouble.
matatizo juu ya matatizo makubwa.
Say, trouble for a bigger trouble.
Sema matatizo juu ya matatizo makubwa.
Say, my trouble is for a bigger trouble in the camp of the enemy.
Sema matatizo yangu ni kwa ajili ya matatizo makubwa kwa adui.
Take up to your feet.
Simama kwa miguu yako.
That devil that is trying to destroy you through sickness.
Kale ka shetani kanako jaribu kukuharibu kwa magonjwa, matatizo yanakuja kwa huo magonjwa.
Trouble is coming over that sickness. God Almighty is going to embarrass your enemy.
Mungu mkuu atamwaibisha adui yako.
I said God is going to embarrass your enemy.
Nasema Mungu atamwaibisha adui yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you ready?
Uko tayari?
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 I want to pray against your trouble.
Nataka kuomba kinyume na matatizo yako.
I want people who have trouble to come here.
Nataka watu ambao wana matatizo waje hapa.
Because God is going to bring a bigger trouble in the camp of your enemy.
Mungu anataka kupeleka matatizo makubwa katika kambi ya adui yako.
I don't want people who don't have troubles.
Siwahitaji watu wasiokuwa na matatizo.
I want people who are experiencing trouble.
Nataka watu wenye matatizo ya magonjwa.
God has anointed me to silence your trouble.
Mungu amenipaka mafuta ili kunyamazisha matatizo yako.
Come, I want to pray for you.
Njoo mahali hapa, nataka nikuombee.
Somebody say, trouble for a bigger trouble.
Mtu mmoja aseme matatizo juu ya matatizo makubwa.
Give me some strings there.
Mbona mseme sasa?
Shakadakada.
Thank you, Lord.
Listen to me.
Sikiliza.
In 2009,
Katika mwaka 2009
I went to the American embassy to look for visa.
nilienda kwa balozi ya Marekani kwa ajili ya visa.
I found a black American girl.
Nikakutana na pepo wa Marekani.
She looked at me and she said, you will never get visa. You never go to America.
Akanitazama hivi akaniambia kwamba wewe huwezi kupata visa.
I said, who? Me? She said, yes.
Nikamwambia mimi? Akasema ndio.
You stayed in America without extending your visas. Therefore, you cannot enter.
Sasa huwezi ukapata hiyo visa.
I said, no, I was on J1 visa. There was no need for me to extend while I was in America.
Nikamwambia hapana, mimi siende kukaa siku nyingi, naenda tu kwa ajili ya wiki 3.
The lady said, no way.
Huyo mwanamke akaniambia hakuna.
Take your passport.
Chukua pasipoti yako,
You will never enter to America, young man.
hautakwenda Marekani wewe.
I went back from American embassy. I went to the mountain.
Nikaondoka pale kutoka balozi ya Marekani kwenda mlimani.
I said, this is trouble.
Nikasema ni matatizo.
When I went the second day,
Nilipoenda siku nyingine,
the ambassador of South Africa in Chicago
balozi wa South Africa kule Chicago
spoke to the boss in American consulate.
akaongea na bosi katika hiyo council ya Amerika.
Her boss was on holiday.
Na huyo siku hiyo hiyo
When they explained my story,
walipoingia tatizo langu,
the lady was fired with an immediate effect.
wakaongea kwamba watanipa hiyo visa.
I was called to come to the embassy.
Nikaanza kwenda kwenye balozi, Sikwenda.
I did not queue. When I went, they said, are you Dr. Mposa? I said, yes.
Nilipoenda kwa akaniambia hivi, hivi ni Daktari Paul.
They said, bring your passport.
Akamwambia leta passport yako.
Put it through the window.
Akamwambia weka hapo dirishani.
Within 5 minutes, I was given 10-year visa.
Dakika 5 ukanipa visa.
This anointing, if it can cause an American to lose their job, what more of your enemies?
Upako wao ambao unasababisha vipi kuhusu adui zenu?
Hey!
Hey.
Rakosha kadakada.
Ya baba baba.
Why the enemy is after you is because there is something big that God wants to do in your life.
Na wale wote ambao wanakufuatilia watasababisha mambo makubwa kutokea katika maisha yako.
Some people will lose job because of you.
Watu wengine watapoteza kwa sababu yako.
Whoever is in the office blocking you,
Yeyote anayekuzuia ofisini
Yes.
is either they change or they are fired, or they will never go back to that job again.
Ni aidha wataondoka au watafukuzwa.
I said they will never go back to that job again.
Lazima utapata kazi tena. Hawawezi wakarudi kwenye kazi ile tena.
Trouble will visit their homes.
Lazima matatizo wakutane nayo.
Raise up your hands.
Nyosha
Thank you, Lord.
I want to pray for the anointing to silence the enemy.
mikono yako. Nyosha mikono yako. Tunatamani tuombe kwa ajili ya kukataza matatizo kwa ajili ya matatizo zaidi.
Trouble for a bigger trouble. They made you to experience trouble, but their trouble will make you feel a bigger trouble.
Matatizo yako yatawafanya wakutane na matatizo makubwa.
They must change quickly.
Ni lazima wabadilike haraka.
I want people with big problems, please.
Ninatamani watu wenye matatizo makubwa.
Are you sure your problem is big?
Una hakika kwamba tatizo lako ni kubwa?
Raise up your hands.
Nyosha mikono yako.
Thank you, Lord. Yes, Lord.
Father,
Baba,
Yes, Lord.
there is no one who can deliver these people.
Yes, Lord.
hakuna yeyote anayeweza kuokoa watu wako.
I pray for the grace that has delivered me many times.
In the name of Jesus.
Ninaomba kwa ile neema ambayo imeniokoa mara nyingi.
Let your power.
Yes.
Achilia nguvu yako.
Volume here, please. I must not struggle. Here, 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 please. I need
Thank you, Lord.
audio. Mic. Give me a bigger. Just increase the volume on the mixer, yes. Thank you, Jesus.
Jesus' name.
Oh, Shakabahala Hada.
Yes, Lord.
The Holy Spirit is coming upon you
Roho Mtakatifu anakuja juu yako
Right now.
with the power.
kwa nguvu.
Yes.
With the power.
The power.
That devil is a liar.
In the name of Jesus.
Huyo shetani ni mwongo.
Whatever trouble that is in your life now,
Kila tatizo
Yes.
I come against it today.
hilo katika maisha yako sasa, kuanzia leo,
Amen.
Lose it.
In the name of Jesus.
I said, lose it.
Right now.
I command that trouble to lose
leo ni siku mpya.
By fire.
you.
Ninaamuru tatizo kukuachia.
I attack your enemies today.
In the name of Jesus.
Ninashambulia adui zako.
I speak breakthrough.
Right now.
Katika jina la Yesu natangaza mpenyo.
I speak breakthrough in your life.
Breakthrough.
Katika jina la Yesu natangaza mpenyo.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I speak
Katika jina la Yesu
By fire, by fire.
breakthrough in your life.
ninatangaza mpenyo.
I silence the storm.
Right now.
I command the storm to be silenced.
In the name of Jesus.
Ninaachilia nguvu na kunyamazisha kila aina ya dhoruba.
Every trouble, I command to backfire.
Yes. Right now.
Ninaachilia nguvu.
I speak breakthrough.
By fire.
Ninatamka mpenyo
Be delivered in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Be delivered in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ponywa na ponywa.
Be delivered in the name of
In the
Okolewa kwa jina la
Jesus.
name of Jesus.
Yesu.
Be delivered in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Okolewa kwa jina la Yesu.
The power.
Power. Be delivered in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Right now.
Be delivered in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu funguliwe.
By fire, by fire.
Be delivered in the name of
Kwa
In the name of
Jesus.
jina la Yesu
Jesus.
Be delivered in the name of Jesus.
funguliwe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu funguliwe.
Be delivered in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu funguliwe.
Be thou delivered in the name of Jesus.
In Jesus' name.
I cancel every form of attack.
Kwa jina la Yesu funguliwe.
Right now.
Loose.
Jesus' name.
Funguliwa
Loose.
Makabahazakadi.
I cancel every problem.
Rabakalepeketeke Itabalepekete rukatabahazelebeke.
I cancel it. I cancel it. I cancel it. I cancel it.
Iparikotobakade.
I cancel it.
Bashatebehe.
I cancel it.
Itebakazutebekete.
In the mighty name of Jesus.
Ipatabayakata. In the name of Jesus.
I declare it cancelled.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
By the power of the Holy Spirit.
Rabakazeke libate.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu
Father, I terminate every challenge.
Right now.
I terminate every
ninakatisha kila aina ya changamoto,
In the name of
challenge.
kila aina ya
I
Jesus.
changamoto,
declare every challenge terminated.
Right now.
kila aina ya changamoto nanyamazisha,
I declare every challenge terminated.
Yes.
ninanyamazisha kila aina ya
Power!
The
changamoto
In the mighty name of
power.
kwa jina la Yesu,
Jesus. I terminate every challenge.
Makatabahazekete. Right now.
kwa jina la Yesu
I terminate every challenge.
In the name of Jesus.
I terminate every challenge.
ninanyamazisha kila aina ya changamoto,
In the name of Jesus.
I terminate every challenge.
In the name of
ninanyamazisha kila aina ya changamoto
In the mighty name of Jesus.
Jesus. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Terminate every challenge.
In the name of Jesus.
Ninanyamazisha kila aina ya changamoto.
Whatever is challenging you, I
Yes.
Ninanyamazisha kila aina ya changamoto
challenge it with fire.
In the name of
kwa moto
In Jesus' name.
Jesus. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Bishop, somebody give God hand of praise.
Unataka mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
We give you honor, glory. Can you stand up to your feet?
Unaweza kusimama kwa miguu yako.
We worship you, our You are worthy to be praised.
Simama kwa miguu yako tumwabudu Mungu. Simama kwa miguu yako tumwabudu Mungu.
We give you honor.